Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu. Mungu akubariki sana. Ni siku nyingine tumekutana leo, tunajifunza kitu kinachoitwa jifunze kunyenyekea chini ya Mungu ili Mungu awe mkuu katika kila kitu ambacho unachokifanya. Kwa sababu gani? Kuto kumpa nafasi Mungu kuona wewe unaweza na unatosha katika kila kitu ambacho unachokifanya, hii inakusababishia Mungu awe na mipaka kwako ya kufanya, kwa sababu umemwekea mipaka wewe, ili imoradi asiwe na nafasi kubwa, kwa sababu kitendo cha wewe kufanya kwamba wewe unaweza pasipo yeye ni inaleta picha ya kwamba hata kama asipokuwepo unaweza, lakini ukiishi ndani yako kwa kunyenyekea kwamba bila Mungu mimi siwezi, katika kila jambo na katika kila tendo, Mungu ndio ahusike 100% kukupushi kwenye kila eneo. Kwa sababu gani? Hii itakufanya uhusiano wako na Mungu uwe karibu zaidi, na Mungu atende kazi kwa ukubwa na kwa uwezo wake, kwa utukufu wake, kwa sababu umempa nafasi. Mungu anawapa nafasi wale wanaonyenyekea chini. Ndio maana anasema mtu mwenye kiburi ataanguka, bali mnyenyekevu atasimama imara. Yeye anawapandisha wanaonyenyekea, anawashusha wanaojipandisha. Kwa hiyo kaa chini ya Mungu, usijikute una matawi ya juu ukamwacha Mungu ukabaki kuwa ni mtu ambaye una kiburi cha kuinuka. Usijenge kiburi ndani yako, bali kaa ndani yako ukiwa ni mtu wa kunyenyekea. Ndani ya moyo wako uwe ni mtu wa kunyenyekea kwamba mimi bila Mungu siwezi, mimi na Mungu ndipo napata nguvu za kusonga mbele. Usijione unaweza hata dakika moja, mtu wa Mungu, acha kabisa kujiweka kwenye matawi, kwa sababu Mungu anaachaga kuwapigania watu kama hao, kwa sababu wamejiinulia makucha kuona kwamba wanaweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Naitwa Prophet Baraka. Amen.